Bwana vipi mwanangu Pain?
Eh, Swakx mnyama, swakx bonge la jibaba, vipi swakx?
Niambie sopo. Vipi mwani wangu? Du, I see.
Ah, fresh swakx, vipi ndugu yangu?
Mambo yanasemaje?
Safi harakati.
Kama kawa nimeona message yako una mazungumzo na mimi.
Amini ndugu yangu, sasa unadhani ningefanyaje jinsi ya kupatana? Sasa hivi ndo kama hivyo, mzungu katurahisishia utandawazi.
Na ndo hivyo chai.
Nikaona ni heri hata nikutafute kwenye simu, lakini nikajua utapuuzia, ndio maana hapo mimi nimekaa nimetega naangalia atatokea huku, atatokea huku.
Nimetoka zangu mtaani hivi.
Vipi mtaani kwanza huko nako?
Ah, huko mishemishe tu, mishe ngumu, mambo hayaendi.
Mishe mishe wangu.
Ah, sema ndo hivyo tunapambana.
Kikubwa dua tu kwa kuwa tushaumbwa wanaume inabidi tupambane.
Ndo hivyo.
Sasa ndugu yangu, kuna jambo moja la faragha sana.
Niambie. Nini tena Pain?
Mimi nahitaji tuongee swakx ndugu yangu.
Niambie, niambie.
Mimi unajua nina rafiki yangu mmoja kwenye pilika pilika zangu jana natoka ya shamba, nimekutana naye. Kutana naye nimemkutani alinilomkuta tofauti na nilivyomzoea. Sawa swakx.
Nakusikia.
Kwenye kumdadisi na kumuuliza majibu alionipa mimi hakuniridhisha, afu kile kitu mimi nakielewa mwanzo mwisho.
Niambie sasa kitu gani? Mbona nika kwenye mabano hapo? Hebu niambie Pain, shida nini?
Shida inayomata swakx ndugu yangu, yule rafiki yangu anaitwa Dula.
Dula.
Sidhani kama unamtambua, atakuwa mgeni kwako.
Simfahamu, simfahamu.
Yule bwana ana mafarakano na mkewe.
Mke wake.
Na yule mkewe unatembea naye wewe, ndio kile mshikaji pale kafa.
Ndio kile kidemu. Acha bwana. Mbona mimi aliniambia na mtu?
Wanawake hasa unajua tamaa zao zilikuwa ndogo ndugu yangu, kakuficha ya sasa.
Ina maana atakuwa amenificha.
Tunafanyaje?
Kwa hiyo sasa umemshauri nini huyo jamaa?
Ami, kwa kweli rafiki yangu siwezi kukuchoma. Mimi imenibidi tu niongee naye kiume, nimemshauri ninavyoviweza tu.
Sasa. I see. Sasa labda na mimi nikwambie kitu. Yule mwanamke huenda nimedanganywa au huenda akakudanganya. Hivyo basi
Ah, lakini kunidanganya yule mshikaji sio swala kabisa.
hawezi. Kwa hiyo naamini kabisa.
Maanake hali nilomkuta naye nikajiinamia, yupo yani kinyonge tofauti na siku zote, yani hana kama furaha.
Kwa hiyo unanishauri nini sasa?
Ndugu yangu, cha kukushauri hapo swakx, tusiache ambachao kwa msala upitao.
Ni kweli.
Sijui ujaribu kumtafuta msichana uongee naye,
Ah, itakuwa ngumu sana. Yaani niende nianzaje mimi nimfuate mwanamke nimwambie eti una mahusiano na mtu fulani? Hicho kitu kinaingia akilini.
na ni vipi umwache kwa kukurupuka.
Ni heri nimwache. Kwa umeshaniambia hivi, ni heri niachane naye.
Ni gia gani utakayoingia pale kwake mpaka mfikie hatua hiyo ya kutengana? Unajua ni jambo zito hilo.
Sana, lakini inanibidi kwa kuwa umeshanieleza kitu kama hicho, Pain, itanibidi tu nijiongeze kwa kuwa wanawake hao wanaweza kuingiza katika matatizo makubwa sana.
Ah, mwanamke shetani swakx, asikudanganye mtu.
I say.
Maanake mshikaji ana raha, yani kapoteza kila kitu.
Kwa hiyo jamaa anakaa wapi?
Jamaa huyu rafiki yangu anaishi mitaa katikati tu huko.
Huku hivi kama bondeni nani mtaa Bengazi huku.
Ehe, ndo kule kule Bengazi Street ndo anapotokea.
Okay, da.